Sisi tunamheshimu sana kiongozi wenu Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Hapo mbeleni ilikuwa inaonekana kama Bwana Kalonzo hana msimamo na watu wengi sana walikuwa na wasiwasi naye, lakini tukiangalia nyuma, miaka 2 imepita, msimamo wake umevutia Wakenya wengi sana. Amekaa, amesimama kidete. Mambo ya finance bill ile ilikuwa inaumiza Wakenya, kiongozi wenu alishawishi wabunge wake wa Wiper ya kwamba hawawezi ungana na William Ruto kuhangaisha Wakenya, na wakasema mambo ya finance bill hakuna, na hiyo imevutia sisi sana na watu wengi sana. Namba 2, sisi kama watu ya Mlima tuko na shukurani sana kwa Kalonzo Musyoka na senators ya Wiper na wale members of National Assembly. Siku rais aliamua kunitoa mimi na kuaibisha jamii yangu mbele ya Wakenya na nchi za kimataifa, wale walifunika sisi aibu ni watu ya Ukambani, na sisi tuko na shukurani sana ya kwamba senators wenu Kavindu, Wambua, huyu Manzo pale katika National Assembly wote walisimama na watu ya Mlima, na sisi tuko na shukurani sana, na hilo jambo limechangia sana uhusiano wetu mpya, na sisi ni watu ya shukurani na sisi ni watu ambao ukitutendea mema hatuwezi sahau. Kwa hivyo tuko na urafiki wa maana na wa kudumu, hata kama kura zenu ni kidogo, hata kama hazifiki ile milioni 4, hilo jambo zilituonesha nyinyi ni marafiki ya kutegemewa na marafiki wazuri. Hata huyu.